Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa katika dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Serikali imetoa shilingi bilioni 97 kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya TB, ikiwemo kuimarisha huduma za afya vijijini na kupata takwimu sahihi. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel wakati wa uzinduzi wa muungano wa wadau wa kupambana na kifua kikuu Tanzania ulioshirikisha wabunge, viongozi wa dini na taasisi zingine.
Jana ulizungumza na jana wakati unamalizia kikao chako ulitoa maelekezo, na maelekezo uliyoyatoa ni maelekezo yako, ni maelekezo ya bunge kwa serikali. Na moja ya kitu ulichotuambia ni moja kwamba sasa twendeni chini tufike kule kwa wananchi, twendeni tukayafanya yale yanayowagusa wananchi, lakini twendeni kule chini tukafanye yale ambayo wabunge wanayapokea kwa wananchi kule chini. Na sisi tumewapokea, na ni maelekezo ya bunge kwa serikali. Sisi na Mheshimiwa Waziri tunaenda kutekeleza hayo maelekezo ya bunge kwa nguvu zetu zote.
Ambao kinga zao za mwili kwa namna moja au nyingine zimeshuka, na kama tunavyofahamu vipo visababishi vingi ambavyo vinaweza kusababisha kinga ya mwili kwenda chini. Mathalan, tunafahamu kwa wingi wetu ugonjwa wa HIV, wagonjwa wenye kisukari, sana sana ile kisukari ambayo haijaweza kudhibitiwa vizuri. Wapo wenzetu wenye magonjwa ya saratani, wale wanaotumia madawa ya saratani, na hata mtu akiwa na utapiamlo mkali vile vile kinga ya mwili inaweza kwenda chini, kwa hiyo anaweza kushambuliwa na TB hali kadhalika.